Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwanza umesubscribe channel hii. Na siku ya leo tutakwenda kuwafundisha jinsi gani ya kusuka nywele ya kiduku lakini ya kucrochet. Kwa hiyo jambo la kwanza, kisha unasuka nywele ya mkono ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Nywele ya mkono unaweza ukashika pamoja na rasta au ukasuka tu nywele ya mkono kawaida kama ambavyo unaona sisi nywele ya mkono tumeishika tuna rasta kawaida upande wa mbele. Kwa baada ya kusuka nywele ya mkono utakwenda kuelekeza step ambayo inafuata. Yeah. Na omba nikwambie kwamba tumekuwa tukiwafundisha watu wengi sana. Tushafundisha jinsi gani ya kusuka nywele za mkono za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi uzingatie usukaji wa nywele ya mkono kwa sababu kuna style nyingine ya kiduku itabidi usuke nywele ya mkono ambayo itakuwa ni nzuri. In case kama haujui basi nywele yako haitakuwa na muonekano ule ambao umeuhitaji. Kwa hiyo jambo la msingi ni la kuzingatia kama hivyo. Lakini pia kama haukuelewa mstari wa kwanza, nitakwenda tena kusuka mstari wa pili, kisha nitakuelekeza step ambayo inafuata. Yeah. Jambo la msingi ni kusuka nywele nzuri, nategemea na style utakayoweka. Kama utaweka style kama sisi ambayo tumeiweka, as you can see upande wa pembeni huku tumeweka style, sawa, unaweza kuweka kama sisi. Au kama utasuka style nyingine pia itoke. Ya, wakati naendelea kumalizia nywele yetu ya mkono ya upande wa nyuma, naomba nikwambie kwamba hakikisha umesubscribe channel yetu, vile vile hakikisha unatembelea page yetu ya Instagram. Bali na hapo, naomba nikwambie kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kusuka, karibuni sana katika darasa letu. Tupo Tegeta Azania na mafunzo yetu ni ya uhakika. Kwa hiyo hakikisha unatembelea page zetu ya Instagram kwa matangazo zaidi. Kwa wale ambao mtatamani kuja live class, darasa letu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Hakikisha unachukua fomu yako mapema ili upate kujiwekea nafasi yako ya kujiunga na darasa letu. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nywele yetu ilikuwa kama hivi, kisha upande wa katikati utapaunganisha na kuanza kucrochi nywele yako. Nywele ya crochet itabidi uicroche iwe ndogo ndogo, yani wewe umeikatakata. Kwa hiyo utakachofanya hapa utacroche sehemu zote, ila tu sehemu ambayo tutazibakiza ndio sehemu ambazo naona unapaswa kuziacha kwa sababu tunataka ionekane mithili ya kiduku. Kwa hiyo huwezi kucroche kichwa kizima. Ukicroche kichwa kizima lengo lako halitotimia. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi ambalo unapaswa kuzingatia. In case kama utacroche kichwa kizima basi kiduku chako hakitaonekana vizuri. Lakini sisi tutacroche kwenye huu muungio hapa ndio itakuwa better zaidi na zaidi. Kwa hiyo nita crochet, crochet ni kawaida kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha, utachomeka sindano yako katika nywele, kisha utaweka nywele yako kama hivi, kisha utaichomoa na kuibana. Yeah, ndio style ambayo tunaitumia kwa crochet. Tutachomoa na kubana kama hivi. It's just simple like that, lakini nzuri zaidi. Kwa hivyo hivyo tutacroche kichwa kizima. Yeah, lakini unaweza ukafunga mara mbili kama unawish kwamba nywele yako ikae muda mrefu. Yeah, lakini pia unaweza ukafunga mara moja kama hutotaka nywele yako ikae muda mrefu. Lakini kwa hapo unaweza ukafunga mara mbili kwa sababu nywele ya mkono iliyopo ndani ni imara ambayo inaweza kuruhusu nywele yako ikakaa kwa muda mrefu zaidi. Yes.
Wote ana lake jambo.
Kama hivi ambavyo unaona, nitaenda kumalizia kucroche nywele yetu.
Kama vile wataka ukachepuke.
Wakati tunaenda kumalizia malizia, naomba nikwambie kwamba tupo Tegeta Azania. Karibuni sana katika beauty salon yetu kwa wale ambao mnawish kujifunza kwetu. Kama una nywele yoyote ambayo unatamani kujifunza, pia tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi na zaidi. Unaweza kutuandikia hapo unahitaji kujifunza nywele gani. Yeah, kwa hiyo vile vile endelea kuwa nasi kwa mambo mengi ambayo yanavutia zaidi. Yeah. Na kucroche sio kitu kigumu sana, ni rahisi. Lakini kwa kiduku kizuri hakikisha nywele yako ya mikono umeipangilia vizuri. Yeah, kwa sababu kucroche sio ngumu sana, ni rahisi kama ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza. Naomba nikwambie kwamba aliyesuka ni mwanafunzi wetu na alikuwa hajui kabisa, akajifunza na hatimaye ameweza. Kwa hiyo karibuni Mtumie fursa hii ya urembo. Urembo ni heshima, urembo ni ajira, lakini pia urembo ni kila kitu katika maisha yetu ya kila siku. And kitakachofuata hapa nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Niseme asante kwa kuendelea kwa nasi. Hakikisha umefollow page yetu ya Instagram, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, hakikisha hauondoki bila kucomment wala kulike. Namba zangu za simu ni kama ambazo umeziona katika screen hapo awali. Kwa hiyo kwa more information unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo umeziona katika screen. Yeah, Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Kwa wale wa WhatsApp ni 0657 292650. Mimi niseme asante, na huu hapa ndo unakwenda kwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Yes, asante na kwaherini. Bye bye.